Mwaka 2018 alipata tuzo ya uigizaji bora na mwaka 2019 aliendelea kung'aa zaidi katika tasnia ya filamu kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mwigizaji chipukizi wa kike.
Best Actress. Now, this was a problem. We found this person played a good, convincing role throughout in the film Fatuma. And the person is played the role of Nema, the daughter. I think her name is Catherine Credo.
Na sasa amepata nafasi ya kuwakilisha wasichana kimataifa kwa njia ya maigizo yanayorushwa katika runinga. Swali ni kwamba, je, amefanikiwa kufikisha ujumbe kwa wahusika? Mimi ni Hadija Halifa, salia hapo.
Inawafikia watu, japo pia changamoto zinakuwepo, sio wote, kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Naona mwingine utaangalia, mwingine anaangalia kwa kujifunza, mwingine anaangalia kwa kuburudika, umeona, mwingine anaangalia wewe umefanyeje, mwingine anatamani mimi ninachokifanya.
Unajisikiaje kuzielezea hisia za wasichana, haswa changamoto wanazozipitia kwa kutumia runinga?
Kwanza kabisa napenda kupata nafasi ya kufunza ama kutoa funzo kwenye jamii, kwa sababu mbali na kuwa actress, kupata nafasi, kupata yule mhusika ambaye ana namna fulani anatoa elimu kwa jamii pia ni vizuri. Na ukiangalia kwa mimi nilivyo binafsi yangu, mimi ni msichana. Kwa hata husika nyingi ambazo nacheza ni za wasichana, na sana sana ni wasichana. Iwe nzuri iwe mbaya, iwe ni wasichana. Kwa hiyo kupitia filmu ambazo nimecheza, nashukuru kwa sababu nimepata nafasi kubwa sana ya kuwaongelea wasichana na changamoto zao.
Jamii inakuchukuliaje mbali na uigizaji?
Kila mtu ana mtazamo wake through mimi kitu ambacho nakifanya. Kila mtu ana mtazamo wake kabisa kabisa kabisa. Kuna ambao wanaona nafanya kitu sawa, mwingine anaona japo nafanya kitu sawa, sio sawa. Japo zamani nilivyokuwa naanza ndio ilikuwa yani kabisa watu walikuwa hawaelewi mimi nafanyaje. Lakini sasa hivi wapo ambao wanaelewa, lakini sio wote ambao wanaelewa. Kila mtu ana laki la kuongea.
Wewe ni mtayarishaji wa filamu na kuna changamoto kadha wa kadha ambazo wasichana wanapitia wanapotaka kufikisha ujumbe mahala husika, haswa wanapochipukia katika sanaa ya uigizaji. Wewe unazizungumziaje hizo changamoto?
Wasichana wengi huwa wanakuja kwenye mambo haya ya tasnia ya uigizaji wakiwa na mitazamo ambayo wao wamekwisha iandaa katika fikra na namna ambavyo wao wanafikiria. Huwa hawaji katika mlengo mmoja wa moja kwa moja ya kwamba wanahitaji kupata matokeo chanya yanayohusiana moja kwa moja na namna ambavyo sanaa inaweza ikawalipa.
Changamoto ni nyingi kubwa sana kwa sisi wasanii, hasa wa kike. Changamoto ni nyingi na tumekuwa tukikutana nazo sana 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 hizi. Msichana ukitaka kufika unaambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini watu ambao wana targets, wana malengo pia wapo. Niseme tupo kwenye soko. Tupo ambao tunaamini ndani ya kipaji.
Sasa turudi kwa mwigizaji Catherine. Kwa kupitia zile filamu anazozifanya, unadhani anaufikisha ujumbe mahala husika?
Kwa uwezo wake na karakta yake na waandishi alionao, mimi naamini tu watakuwa wamemfanya na kumjenga yeye kufikisha ujumbe sehemu husika ambako ilitakiwa afikishe. Ninaamini hivyo.
Napita mtaani kuzungumza na wasichana, wanajisikiaje wanapowakilishwa kimataifa na msichana mdogo kama Catherine?
Tunajisikia vizuri Catherine kutuwakilisha kwenye mataifa yaliyoendelea, lakini vile vile kuziwakilisha changamoto zetu na jamii ikajua wasichana wanapitia nini. Ana ushawishi mkubwa sana na anaweza kuzifikisha changamoto zetu sehemu husika na jamii ikaona kupitia yeye na watu wakabadilika kwa namna moja ama nyingine.
Na matarajio makubwa sana. In fact, sanaa mimi naidai mno. Bado naidai, bado. Kwa sababu nimewekeza nguvu zangu zote, akili yangu yote, bidii yangu yote, juhudi yangu yote, mpaka akili yangu kwenye sanaa. Kwa hiyo natarajia sitaishia hapa. Natarajia nitafanya mengi zaidi.
Unamshauri nini msichana wa Kiafrika?
Ambacho nataka nimwambie kila msichana wa Kiafrika, kwanza unaweza, like, wewe ni mwanamke tuseme, ni kioo cha jamii. Msichana yoyote yule ni kioo cha jamii. Kwanza unaweza, alafu then pambana, stick to that kwamba you are beautiful and wewe ni mrembo. Hauhitaji chochote cha ziada yani hauna haja ya kusubiri mpaka upate zile Sauti kutoka kwa watu wengine wakwambia unaweza.
Msichana, wewe ni wa pekee. Kuwa mfano wa kuigwa ili wengine wajifunze na kujitazama kwa kupitia wewe, kwani wewe ni wa thamani, wa tofauti na hakuna kama wewe. Mimi ni Hadija Halifa, jitazame na ujitathmini. Kwa heri.